Na huyu bwana fulani alikuja kanisani akiwa anainua mkono akisema, "Bwana asifiwe." Sisi tukasema haleluya. Na mkono huu mwingine akawa anashikilia milioni ngapi? Milioni 2. Na tukasema hakika hapa kuna Mungu. Hizi milioni 2, unaona Yakobo, nisikize, nisikize, nisikize. Yakobo na Esau, babake alisema, "Ninasikia hii sauti ni kama ya Esau, lakini nikishika mwili ni kama wa Yakobo." So tukawa tuko pale, kuna haleluya na kuna milioni 2. So huyu bwana mama mzee alisema, "Wacha tu nibariki huyu mtoto Yakobo kwa sababu at least nimekula, nimesikia vizuri. Hii milioni 2 inaongea bwana." Haleluya. So tukadanganywa, tukaingia box vizuri watu wa kanisa.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Hamjambo wanabunge. Kwa majina naitwa Joseph. Nimefurahi kuwa mahali hapa. Sijawahi changia katika hizi bunge, lakini kwa leo nimependezwa ama nimefurahia na nikatamani kuchangia kuhusu hii mada ambayo inaendelea. Jambo ambalo linaniuma moyoni mwangu, mimi ni mtu wa kanisa. Na huyu bwana fulani alikuja kanisani akiwa anainua mkono akisema, "Bwana asifiwe." Sisi tukasema haleluya. Na mkono huu mwingine akawa anashikilia milioni ngapi? Milioni 2. Na tukasema hakika hapa kuna Mungu. Hizi milioni 2, unaona Yakobo, nisikize, nisikize, nisikize. Yakobo na Esau, babake alisema, "Ninasikia hii sauti ni kama ya Esau, lakini nikishika mwili ni kama wa Yakobo." So tukawa tuko pale, kuna haleluya na kuna milioni 2. So huyu bwana mama mzee alisema, "Wacha tu nibariki huyu mtoto Yakobo kwa sababu at least nimekula, nimesikia vizuri. Hii milioni 2 inaongea bwana." Haleluya. So tukadanganywa, tukaingia box vizuri watu wa kanisa. Na nina uchungu sana. Kwa sababu gani? It is very, yani tuna uchungu sana. Makanisa yana uchungu. Ninaongea kwa niaba ya kanisa. Kwa sababu tuliingizwa box vizuri sana. Tukakubali milioni 2, tukapatia mtu hata huruma, hata ile kidogo hana. How comes mtu akwambie, "Nisamee ndugu yangu, find a space in your heart and forgive me"? Mtu akawa na moyo mgumu kabisa. Mungu amsaidie. Na kama anaweza pata nafasi mbele ya Mungu, ni amgeukie Mungu, amwambie Mungu, "Nisamee kwa sababu ni kwa kudanganya kanisa." Maana sijui atakimbilia nani. Hivi karibuni tunamngoja hata aje na milioni ngapi, hata tutakula hiyo pesa na hakuna kura atapata kwa kanisa. Tuna uchungu. Kanisa lina uchungu kudanganywa mchana. Na wacheni waambie, wacheni ukabila. Wacheni, Wakenya wanaumia sana kwa sababu ya ukabila. Kwa sababu kiongozi wetu ameenda huko na mwingine wetu ameenda huko, sisi tunaenda huko. Ategemeaye mwanadamu amelaaniwa. My friend, uko hapa, uko Mombasa na unataka kwenda kwenu na unataka kuishi vizuri, geukia Mungu wako, mtumainie Mungu. Wachana na wanadamu. Tumeongea siasa hapa kuhusu fulani, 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 na unaendelea kuisha. Na hata sijui ulitumia mamako pesa lini. Uko tu. Na kama ukumbuke wazazi wako na Mungu wako, wewe huko utalia watu, watu na hakuna chako. Please. Tunaelekea kumpatia Kalonzo kura. Please. Na tuache ukabila, tuende kwa mtu ambao at least angaa tunaona kuna kanuru kidogo. Mtu mmoja akasema, na tunaona wingu kama mkono wa mwanadamu. Na walipoamini hilo wingu kama mkono wa mwanadamu, mvua ilinyesha ya kutosha. Tunaona wingu kidogo kama mkono wa mwanadamu kwa Kalonzo. Please, Wakenya, nawaomba tumpatie Kalonzo nafasi na tumuombee, manake hii nafasi, hii wakati tunaishi, naona tunaelekea wakati wa KANU, I mean, wakati wa Moi. Mtu anaweza potezwa. We need protection, God's protection to Kalonzo. Tumuombee Kalonzo, like divine protection. Mungu amlinde na amtetee. Na Wakenya kama wanaweza kusikia, wamuombee na wampatie kura kwa sauti moja, tena nyingi tu, na tuache ukabila. May God bless you.
Kwa majina ni Ogora. Yes. Okay. Mi nataka kusema hivi.
Hii mada ya leo ni mada nzuri sana na ni mada inataka kuwa iko na watu wenye wako na ufahamu kwenda ndani kabisa, sababu tukiangalia vile Mheshimiwa William Samoei Ruto asema kwamba Rigathi amemzuia kwa hii miaka 2 kufanya maendeleo, hiyo kweli completely anatudanganya, kwa sababu tukirudi backward previous, pia yeye alikuwa anasumbuana na bosi wake Uhuru Muigai Kenyatta, na kwa hiyo muda yenye alikuwa anamsumbua Uhuru, yeye hakusita kufanya maendeleo. Uhuru alikuwa anafanya maendeleo, ile miradi yenye Mwai Kibaki aliacha tuliona alikuwa anafanya bila kutegemeana na nani, na huyu Ruto. Hata pia wakati kulikuwa na bado handshake, vile yeye amefanya handshake, bado Uhuru alikuwa anafanya kazi, hakutegemea naibu wake kwa sababu aliona ametoka nje ya mada. Ni kama saa hii tukianza kuchangia, mtu akitoka nje ya mada unamwachia kwa sababu ile dakika zake ziishe, afanye nini? Akae chini. So hii kitu Ruto anajaribu kutuambia, nafikiri kuna wakati alisemanga kwamba wajinga walisha Kenya, bado yeye ndiye amepakia kuwa mjinga amepakia, kwa sababu saa hii 2027 sasa watu hawataangalia ile mambo ya kutenga, tutahakikisha, tutafanya. Saa hii watu wanaenda kutoa William Samoei Ruto kulingana na ile ahadi zake za urongo na mambo ya kutenga. Na kitu ingine akae kijua, sisi wananchi kuna majina mingi tumemuita, achakuja kwanza kusafisha hiyo majina kwanza, kwa sababu kuna jina Zakayo. Zakayo kulitoa hapo lazima au amefanya kitu ingine mzuri yenye anatuconvince naye. Namba 2 kuna Mr. Kutenga, ila anajua mpaka saa hii yeye ni Mr. Kutenga, bado hiyo ni jina ingine. Saa hii sasa tuamuke 2027, wala hatujashika kura, tuchukue kura 2027 ikifika tuweke Stephen Kalonzo Musyoka, sababu yeye naona hana dosari yoyote kwa serikali, kama tunataka kuendelea mbele. Lakini kama tunataka kupaki na ile backslide, hata saa hii ukienda hapo uterese kwa matope uanguke, ukai kwa matope, unaamuka unajipangusa, unasonga mbele. So hatutaki kuremain kwa ile matope, haturemain kwa William Samoei Ruto, iyali tunateseka huko chini. Nikiona nyakati za Uhuru Kenyatta,
Mheshimiwa, uko na dakika 2. Jaribu kusema pia point.
Asante. Asante. Tukiona Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa wanamuita mlevi, lakini alikuwa anafanya kazi. Wakamuita mwizi, alikuwa anaiba pesa. Leo tunaona mradi fulani umeinuka hapa, watu wameandikwa, watu kadhaa. Mahali ingine mradi imeinuka, watu kadhaa. Yeye anaiba pesa, anaenda anazihifadhi mahali, halafu atuambia amechukua vijana wetu wa Gen Z amepeleka ng'ambo. Kwani ng'ambo ndio kuna kazi? Kenya hakuna kazi? Si basi afunge hii makampuni yenye iko Kenya, tuende tutafute kazi peke yetu huko ng'ambo. So mimi mheshimiwa, nikimalizia ni kwamba saa hii tumefunguka macho. Hatutaki ile siasa ya propaganda ya nyuma. Tumedanganywa kutenga, tutahakikisha, tutafanya. Saa hii amekuja na story ingine. So wacha 2027 tumuunge mkono, tuwe kitu moja, tuunge Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka atupeleke Kanaani. Asanteni sana.
Kwa sababu huyu ambaye ni naibu rais ambaye ni former sasa
aliyechaguliwa na wananchi, kuna kitu alisema kwamba nchi hii kuna abduction. Je, Gachagua anaweza zuia abduction iendelee, William Samoei Ruto kuisimamisha yeye? Kulikuwa na finance bill. Je, Gachagua alikuwa aizuie hawa watu wasinini wasiumie? Saa hii kuna mambo na SHA, so Gachagua ndiye alikuwa shida. Ile nikienda kumalizia, Mheshimiwa Spika, ni kwamba Kenya hii mpaka tukue na mwongozo ambao tunachagua viongozi wanaowajibika. Viongozi wanaopewa mamlaka baadaye wanaanza kusingizia wengine.
Saa hii mwezi wa pili ama tatu, huyu huyu kiongozi ambaye ameenda kule AU naye atakuja aseme kwamba kama sio Raila Odinga kurudi hapa Kenya, ningemaliza ule mradi wa huku Nyanza. Asante sana, Mheshimiwa Spika.
Kwa majina naitwa Steven Musyoka. Nikiingia kwa mada nataka tu kuchangia tu kidogo. Tukiangalia Ruto akipeana excuse ya kwamba ati Gachagua amemzuia kufanya vile alikuwa ameahidi wananchi, hapo anatudanganya. Kwa sababu gani? Yeye na Gachagua nani bosi wa mwingine? Si ndio mkubwa? Na yeye ndiye anafaa amwambie tutafanya hivi. Kwa hivyo akitudanganya ati Gachagua alikuwa amemzuia, hiyo ni lame excuse. Kitu ya pili, mkiangalia wakati alikuwa anauza sera zake, vitu alikuwa anaahidi watu, tulikuwa tunajua tayari ndiye atatufufua, lakini vile ameingia hakuna mmoja ameachieve. Si ni kweli? Yeye kazi yake amekuwa ni kutenga na isitoki. Kwa hivyo hii serikali hakuna kitu inatufanya, anatusubaisha, anaendelea kubuy time, muda uishe, ajue vile atatuibia kura 2027. Kwa hivyo Wakenya na wabunge wenzangu, tusidanganywe na wanasiasa na tusibebewe akili na wanasiasa. Kwa hivyo tuchangamke na tufanye uamuzi wetu kama wananchi wa Kenya wazalendo. Asante.